Mume wangu subiri kwanza. Hivi kweli bibi yako mimi atanikubali?
Ah, wewe usijali, wewe usijali. Anakubali vizuri tu. Hana shida yoyote huyo bibi.
Sijui kama atakubali.
Yaani huyo bibi hana shida yoyote. Wewe twende tu, usijali wala nini. Na ulivyopendeza hivyo. Ah, lazima atakubali tu. Bibi yangu hana shida yoyote. Wewe usijali wala nini.
Kweli.
Haki ya Mungu yani. Yaani niamini mimi.
Haya, wewe kila siku unanisifia mpaka naona aibu.
Mimi ndo hapa tushafika. Sijui atakuwa wapi, sijui atakuwa shamba, atakuwa nini.
Kwanza wewe mimi naona aibu.
Eh?
Maana sijawahi kumuona.
Wewe usijali basi. Ah, sijui kama yupo maana huyu mara nyingi anakuwa shamba. Bibi, bibi.
Karibuni.
Wenyewe.
Karibu ndugu.
Mambo mzima?
Poa.
Uko poa kabisa.
Niambie. Niko poa, sijui wewe.
Yule bibi yule Bi Kishundu yule, kuna makombola kaandaa. Tena hayo makombola sijui anakuja kulipuka lini.
Yaani makombola vipi yani?
Yaani kwanza kaandaa kikosi je kukamata wewe. Cha pili kaandaa na majini majini yake sijui hayo sema ni vitu gani hata sio maana yule bibi kama umeona mshirikina. Kaandaa kikosi kije kukamata, kaandaa na majini majini yake hayo, na kana mtu kampa simu. Ila akikuona njiani huko akupige picha. Sasa sijajua hiyo picha akishaipata hiyo sijui inafanya mazingira gani, mimi siyajui. Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa tu kwa sababu wewe shoga yangu, ndugu yangu tumeshibana. Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa kwamba uko unapopita na unapokaa, yani ujitahadhari. Muda wote saa yote itakuja kukufikia janga.
Huyo bibi yako mwenyewe namtaka, anapokuja ndo nampokea. Sijui umenielewa, kamfikishie taarifa. Anapokuja nampokea, anapotaka nataka. Kama akatuma makombola na mimi nitatuma ya kwangu.
Lakini mimi nimekuja kukupa taarifa tu ndugu wangu. Yaani uwe ujitahadhari, uwe makini unapotembea ama upo kwako, yani uwe makini, ujitahadhari. Nimekuja kukupa taarifa hiyo tu, mimi naondoka zangu.
Taarifa nimeipokea.
Haya.
Ila naye kamfikishie za kwangu.
Haya.
Odi, odi, odi. Yupo bwana.
Karibu. Karibu ndugu wangu, karibu, karibu. Karibu nyumbani.
Eh, bibi. Karibu bwana, karibu.
Hapa ndo nyumbani.
Ah, asante bwana.
Jamani, umekuja mwanangu, nilikumisi kitambo.
Eh?
Za huko mjini.
Sawa sana bibi. Uko njema kabisa.
Maisha yanaendeleaje?
Nashukuru Mungu mambo yanaenda.
Zawadi zangu umenibebea?
Ah, zawadi zipo tele humu kwenye begi humu. Wewe usijali chochote yani.
Na begi langu umelitunza?
Ah, unajua kutunza mimi bibi?
Begi langu latoka enzi zile mimi unaanza chekechea nilikununulia.
Najua kutunza sana bibi.
Karibu mwanangu, karibu, karibuni wageni, karibuni.
Sawa, asante sana. Sawa, asante bwana.
Asanteni, hapa ndo eti hapa ndo nyumbani. Njoeni tukaeni, karibuni jamani, karibuni.
Basi sawa, haina shida.
Karibu binti yangu.
Karibu, karibu, karibu.
Eti binti yangu. Binti.
Karibu, njoo kae bwana.
Sina binti kama wewe.
Njoo kae hapa usijali. Ah, ndo kwetu hapa, usione hivi. Ndo kwetu hapa.
Karibuni. Yaani nina furaha mpaka rohoni.
Ah, usijali bibi.
Karibuni.
Ah, asante bana, tushakaribia.
Za huko,
Huko nashukuru Mungu sana bibi, mambo yanaenda vizuri kabisa, si hapa.
za kazi.
Kazi njema, nashukuru Mungu. Kazi njema kabisa na kikubwa mshahara kidogo umepandishwa.
Ndo mambo yangu hayo bibi yako.
Usijali kwa mshahara kidogo.
Mmekuja leo hapa, sijajiandaa chochote, nilijua mtaingia saa 8. Nilikuwa pale namalizia kuosha vyangu vyombo niwapikie ubwabwa.
Ah, usijali.
Zai ameondoka tangu jana, hajarudi nyumbani.
Kumbe ndo tabia zake hizo.
Ndiyo.
No.
Bonyaza hajaondoka, sijui kwenye bonaza, hajarudi nyumbani, ana wiki.
Ah, basi haina shida. Mpigie japo simu.
Karibuni, karibuni. Huyu na
Basi sawa, asante. Ah, bwana bibi. Huyo unapomuona, hebu angalia vizuri bwana. Umemuona? Umemuona vizuri?
chombo.
Hicho chombo. Sasa bwana mimi bibi na habari njema nimekuletea. Katika kuhangaika kwangu, katika hali yangu ya maisha na umri sasa uliofikia, mimi nikaamua bora nimtafute mwenzangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ninavyokuambia bana, huyu ndo mwenzangu mwenyewe. Yaani namaanisha huyu ndo mke.
Mnatarajia kumuoa?
Mke kabisa.
Ushaoa?
Samani sana.
Jamani, mjukuu wangu ungeniharibu shughuli ni karibu mkamwana. Hapa ndo nyumbani, mimi ndo bibi yake huyu bwana Sarumu. Yaani mimi ngoja nikaandae walau kaanga ya kumpokea. Chereko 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 chereko.
Ila bibi yako ana matatizo.
Ah, ndo bibi yangu. Yaani hapo hujamjua hapo. Yaani hapo wewe ndo mgeni, yaani hapo ndo umekaribishwa.
Si kama wewe hujalisi.
Ah, hapana, mimi siwezi kulisi uchizi kama ule. Nafikiri mimi akili zangu kidogo ziko vizuri. Yaani hapo akikuzoea, yaani wewe utaenjoy. Ana vituko huyo. Yaani unaweza ukakaa siku nzima ukawa unacheka tu. Yaani ukimkumbuka yeye unacheka kwa vituko vyake.
Kweli.
Ana hatari. Ila vipi mazingira hapa umeonaje?
Safi, nimeyapenda.
Umeyapenda eh? Na namna gani huko watu mjini hivi na hivi, lakini huko ndo kijijini kwetu. Eh? Utaweza au mwisho wa siku namna gani?
Nitaweza, nitazoea, maana hata nilivyozaliwa nilikuwa sijazoea mazingira ya dunia, lakini nikazoea.
Basi sawa, wewe usijali. Karibu sana. Ila tumsubiri, sijui wifi yako naye ndo kaambiwa sijui kaenda wapi sijui. Ila hapa ndo nyumbani.
Haya, asante, mimi nishapaona.
Wewe bibi wewe.
Msinipelekeshe.
Ana vituko wewe.
My carpet, my cement, my ardhi, my mchanga. Ulipotelea wapi baby?
Sasa hivi kwanza.
Salama.
Mbona kutafuta sikuoni?
Yaani toka umempata makongoro wako yule, uniulizi habari. Nimevunjika mguu hapa katikati, nilianguka kwenye lami. Hata kuja kuniona. Baby, nikilala nilikuwa na kuota. Yaani umenikimbia mimi mwezi mzima. Kama umenipa taraka niambie.
Kwani geto pa juu ya ofisi uje pale, mimi nipo muda wote.
Kila nikija kufuri na ning'inia, ninakutana na yule mwembamba wako, mti wako ule.
Wewe ulimkuta nani pale geto zaidi yangu mimi?
Mtiti.
Lini umekuja ukamkuta mtu mwingine pale? Mimi najua naishi mwenyewe na ukikuta sipo nimetoka.
Wache yote, mi hapa sijara toka asubuhi, sijaramba. Nipe 2000 hiyo au buku nikanunue miogo.
Mimi mwenyewe sielewi hapa, wewe mjukuu wako sikatoka mjini juzi tu wewe.
Kwa hiyo unitaki? Mjukuu wangu anahusiana vipi na mahusiano yetu? Nia yako mimi nife, nitakufa, nakufa jamani, nateseka. Maisha gani haya? Sipewi hela, wanahudumiwa wengine, wanahudumiwa watu wembamba kama mijiti, watu kila wakila wanenepi. Nimechoka maisha haya, nimechoka.
So sio shida sasa, sikia, mimi mwenyewe na buku mbili tu hapa. Sielewi. Shika hii. Nitakusaidia hiyo sio?
Ngoja nikague ni yenyewe,
Unaona hiyo fake au?
ni yenyewe.
Ha? Wewe mzee vipi wewe unataka kuniausha?
Na ukirudi nyumbani unipigie.
Mimi mwenyewe sielewi hapa, simu yangu nimeweka bondi. Kwa hiyo ukiwa na shida mimi nifuate nyumbani, mimi simu sina, nimeweka bondi.
Mimi nyumbani kwangu kaja mwanangu sitoki pale. Kaja mjukuu wangu sitoki.
Wewe ndio kutoka kisa zai.
Sio zai bwana, kaja yule mwingine Sarumu rosoma naye.
Nani? Salu.
Ndiyo kaja.
Kaingia lini hapa?
Tutaongea mengi baadaye. Usikose kunicheka.
Ndio uje nyumbani, mimi simu sina, nimeweka bondi. Ah, wengine nimeusha kweli.
Ananiuziaje nyanya kama zile? Nyanya zina vikonywa, nyanya zina matobo. Na sirudi tena gengeni kwake. Nyanya gani zile za 1000? Nyanya 500 nzuri zimependeza kuwekwa rodi tumbo. Ananiuzia nyanya zina matobo kama macho ya shangazi yake.